Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi. Nikukaribishe tena jioni ya leo kwenye kipindi cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi, kinachokujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na Jumapili saa 9 kamili mchana. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa pamoja nasi tena katika juma hili. Wewe ambaye ni mara yangu ya kwanza kukutana na wewe, nikutakie heri na baraka tele za mwaka mpya 2025. Karibu kwenye kipindi cha Saa ya Ushindi. Nikutakie baraka za Bwana. Kipindi hiki kimekuwa baraka kwa watu wengi sana, na wewe kwako leo kitakubariki. Wakati huu nataka nikamshukuru Mungu. Twende moja kwa moja kwenye ujumbe wa neno la Mungu ambao Bwana ametupa katika jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu nakusihi uanze pamoja nasi na ukahitimishe pamoja nasi kupitia kipindi cha jioni ya leo. Watoto wako popote walipo wakabarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji, hii ni Saa ya Ushindi inayokujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na Jumapili saa 9 kamili mchana. Kumbuka tunaendelea na ujumbe wetu mwezi huu wa Januari. Mungu amenipa neema niweze kuzungumza ujumbe unaohusiana na nyota, ufafanuzi kibiblia kuhusu swala la nyota, kwa sababu wakati ninaendelea na vipindi kama hivi hivi, mwaka wa jana nimejifunza vitu vingi. Mungu amenielekeza na kunifundisha vitu vingi. Nimeona watu wengi wanaoteseka, nimepokea mahitaji ya watu wengi sana. Mungu akanionyesha kwa nini watu wanateseka, watu wanateseka. Na kitu alichoniambia Mungu ni kwa sababu watu wengi nyota zao leo hii ziko katika mamlaka nyingine, ziko katika mamlaka nyingine, ziko katika mamlaka nyingine. Na ndio maana neno linasema katika kitabu hiki ambacho tunaenda kukiangalia, kitabu cha Mathayo mlango ule wa pili mstari wa pili, neno linasema nyota yake Yesu ilionekana. Mathayo 2 mstari wa 2. Unaweza ukasoma kwa Biblia yako. Anasema nyota yake Yesu ilipoonekana ilimtambulisha kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi, ni mfalme wa Wayahudi. Tumeangalia katika vipindi vilivyopita umuhimu, tuliangalia msingi kuhusiana na swala la nyota, lakini tukaangalia umuhimu wa kwanza, tukaona kwamba nyota ndicho kitu kinachotafsiri maisha ya mtu mwingine. Lakini umuhimu wa pili tumeona kwamba kumbe nyota ndicho kitu kinachonitofautisha mimi na wewe hapo ulipo. Ili utofautiane na watu wengine popote ulipo, pendwa mtazamaji wangu, hawezi kutofautiana nao kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kwa nyota. Unaweza ukasoma sana, lakini na wewe ukawa miongoni mwa walevi. Kwa hiyo huwezi kujitofautisha na walevi. Hata kama una elimu ya namna gani, bado utaitwa mlevi tu. Hawezi kusema nimesoma sana ili mimi nijitofautishe na maskini. Kama huna pesa, kama huna vitu vinavyoweza kukutafsiri kwamba wewe ni mtu ambaye umeendelea, bado utaitwa wewe ni maskini, bado utaitwa wewe ni maskini. Biblia inasema katika maandiko, ukisoma kitabu cha Hosea, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ambayo tumeyakosa yanayotusababisha wengi tunateseka ni nyota, ni nyota. Elimu ya nyota imetupita watu wengi. Na ndio maana giza anatumia elimu hii kuwafarakanisha watu. Na imewapotosha wengi tu. Wengi tumewapotosha, wengi tumewapotosha. Wengi tumewapotosha. Sasa tutaingia huko, lakini nataka nikuonyeshe sababu zinazotutofautisha. Nimekwambia umuhimu wa pili ni kwamba nyota inakutofautisha na mwingine. Sababu ya pili, sababu za kutofautiana, sisi kutofautiana. Nilikwambia katika juma lililopita ya kwamba sababu ya kwanza ni sababu za kiroho, sababu za kiroho, sababu za kiroho. Utofauti yako wewe kati ya wewe na mwingine ni kwamba kuna mwingine ameikandamiza nyota yako kiroho, hujui. Ametumia giza kukandamiza nyota yako, ametumia uchawi kukandamiza nyota yako, kuifunika nyota yako, kuifanya nyota isiangaze, ama kaiondoa mahali ambapo ilipaswa kuwepo. Kama ambavyo Herode alijitahidi sana kuitafuta nyota ya Yesu Kristo, kumuua Yesu Kristo ili apate kuiondoa nyota yake ambayo ilikuwa inamtangaza yeye ni mfalme. Tuliangalia jinsi ambavyo Musa aliota, na alichokiota kinaonyesha kwamba nyota yake ilikuwa na nguvu ya kutawala nyota nyingine. Nyota yake ilikuwa na nguvu ya kutawala nyota nyingine. Naweza nikakusomea kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 37. Mwanzo mlango wa 37. Tuanzie hapo. Mwanzo 37 mstari wa 9. Mwanzo 37 mstari wa 9. Angalia, Biblia inasema akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Zikaniinamia. Inawezekana ukawa unasema, mtumishi wa Mungu, unazungumza habari ya nyota. Hayo ni mambo ya kishirikina, hayo ni mambo ya kienyeji, hayo sio mambo ya kiroho, hayo sio mambo ya Kikristo, hayo ni masomo ya kitapeli kama ambavyo wengi wanafikiri. Lakini angalia, huyu ni Musa anayesema, huyu ni Yusufu anayesema nimeota jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Lakini kumbuka watoto waliotoka kwenye kiuno cha huyu mzee Yakobo anaitwa Israeli walikuwa ni 12, ndio makabila 12. Iliwezekana vipi akasema nimeota makabila 11 yakiniinamia, nyota 11? Maana yake anazungumza ndugu zake wanaomzunguka. Sasa tafakari mpendo, hii inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba Yusufu, Mungu alimkirimia nyota yenye nguvu kuliko wenzake. Mungu alimkirimia nyota yenye nafasi kuliko wenzake. Na ndio maana ukiangalia maisha ya Yusufu, nyota yake haikuweza kuzimwa kulingana na changamoto. Nyota yake haikuweza kuzimwa kulingana na majaribu. Nyota yake haikuweza kuzimwa kwa sababu ya mapito aliyopitia. Ndio maana ninakwambia mpendwa, nyota yako hata kama nyota yako haijafunikwa na giza, utafanikiwa. Utafanikiwa. Hata kama leo wanakuita maskini, kama nyota yako haijaibiwa, kama nyota yako haijatekwa, nataka nikwambie wewe ni tajiri mtarajiwa. Na kwa somo hili ninataka nikuhakikishie katika jina la Yesu, hautarudi kuwa maskini. Hautakuwa, haitatumikishwa na mtu mwingine. Nyota yako haitaibiwa, kwa sababu sasa utafahamu siri kuhusu swala la nyota kibiblia. Kibiblia. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, Yusufu Mungu alimpa neema ya kuwa na nyota yenye mafanikio makubwa kuliko ndugu zake. Hichi ndio kitu ambacho kinaonyesha ni kwamba Yusufu nyota yake itamfanya kuwa tajiri, itamfanya kuwa mtu mkubwa kuliko ndugu zake. Sasa jaribu kutafakari. Nyota ya Yesu ilionekana, lakini walioiona walikuwa wanaitwa kina mamajusi. Mamajusi hawakuwa ni watu wa kawaida, hawakuwa ni watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Walikuwa ni washirikina, walikuwa ni wanajimu wasoma nyota kwa njia za kichawi. Leo hii kuna wasoma nyota wangapi wamesoma nyota yako na wakaiona nyota yako kwamba ni kubwa, wakaona nyota yako kwamba ni ya kitajiri, wakaona nyota yako kwamba ni ya biashara, wakaona nyota yako kwamba ni ya siasa. Ni wangapi wamejua ya kwamba nyota yako inaweza kukupa mafanikio? Ndio maana ninakwambia mpendwa, utofauti uliopo, sababu za kutofautiana na nyota, mojawapo ni ya kiroho, kwa sababu kuna watu baada ya kugundua nguvu ya nyota za watu wengine wamezikandamiza hizo nyota ili kuzitumia. Wameziteka hizo nyota ili kuzitumia. Wengine wamezifunika ili wasionekane. Wakachukua nafasi zao. Mpendwa, leo hii ukitaka nafasi ya mtu, yani mtu akikuona wewe una kibali kuliko yeye, hata kama hujatangaza kugombea, mfano huu ni mwaka wa uchaguzi, ukaonekana wewe una kibali kuliko huyo mtu na ukaonekana una nguvu kuliko yeye, nakwambia atakachokifanya ni kutafuta namna ya kukandamiza wewe ukapotea katika uso wa dunia. Na atakachokifanya ni kuikandamiza nyota yako, ni kuifanya nyota yako isiangaze. Na ndio maana neno linasema katika kitabu cha Yoeli kwamba kuna nyota zimeacha kuangaza, zinaacha kwa ajili ya kuangaza, kwa sababu kuzifunika, kuzizuia hizo nyota zisipate kuangaza. Na ndio maana neno linasema katika kitabu hiki ambacho tumekisoma cha Mwanzo ya kwamba nyota ya Yusufu ilipoonekana kwamba ni kubwa kuliko nyingine, ndugu zake walipambana kuhakikisha kwamba hiyo nyota haitawatawala. Walijaribu kumuuza wakashindwa. Bado nyota ya Yusufu ikaendelea kuangaza. Walijaribu kufanya yote, kwa sababu ndugu hawakuingia katika ulimwengu ya Yusufu. Walidili na Yusufu. Mpendwa, wachawi leo hii hawadili na wewe, wanadili na nyota yako. Kilicho kashindwa kuzuia neema ambayo Yusufu alipewa na Mungu kwa njia ya nyota, walidili na Yusufu, hawakudili na nyota yake. Leo hii wachawi wanadili na nyota yako, hawadili na wewe. Wakisha kamata nyota, wamekamata mafanikio yako. Wakisha kamata nyota, wamekamata hatima yako.
Ndio maana Mungu amenituma kukuletea ufafanuzi wa kibiblia kuhusu swala la nyota, ili wewe mpendwa mtazamaji, nyota yako ipone katika jina la Yesu, nyota yako ikombolewe katika jina la Yesu. Na jioni ya leo kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi, kila aliyeibiwa nyota yake tunaenda kuirejesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Angalia sababu ya pili, sababu ya pili, sababu ya pili. Kwa nini nyota inatofautiana na nyota nyingine? Sababu ya pili ni kimwili. Sababu ya kimwili. Tusome kitabu cha Daniel. Tusome sababu ya Daniel. Nimekwambia sababu ya kwanza kwa nini nyota inatofautiana na nyota nyingine ni kiroho, sababu za kiroho, sababu za kiroho. Lakini sababu ya pili ni sababu ya kimwili. Kwa nini nyota inatofautiana na nyota nyingine? Kwa sababu za kimwili, kwa sababu za kimwili. Angalia kitabu cha Daniel. Unaweza kufungua kitabu chako, Biblia yako, kitabu cha Daniel mlango wa 12 mstari ule wa 3. Daniel 12 mstari ule wa 3. Maandiko yanasema hivi. Biblia inasema hivi: nao kama mwangaza wa anga, na hao kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Angalia maneno anasema hivi. Jambo la kwanza, walio na hekima watangaza kama mianga. Lakini Biblia inasema wale watendao mema kwa haki. Ndio maana nimekwambia utofauti kati ya nyota na nyota unatokana kwa sababu nyingine ni sababu za kimwili. Sababu za kimwili. Sababu ya kwanza, matendo yako unayoyatenda katika jamii itakufanya ung'ae ama ufifie. Itakufanya nyota yako ing'ae ama nyota yako ififie. Maarifa kuhusu nyota. Maarifa kuhusu nyota. Na ndio maana leo hii kuna watu wengi sana kujiita wachambuzi wa nyota, watabiri kwa kutumia nyota. Anakwambia nyota yako hivi na hivi, nyota yako vile na vile. Anatumia unajimu kukufasiria habari za nyota. Biblia inasema watu hawa watang'aa kama nyota pale tu. Maandiko yanasema bayana, watawaongoza wengi wengi kutenda haki. Mpendwa, tunapozungumza kuhusu maarifa ya nyota, tunazungumzia nafasi ya nyota katika maisha ya mtu. Sasa inawezekana wewe hujui chochote kuhusu swala la nyota, hujui tabia za nyota, wala hujui nafasi ya nyota katika maisha ya kwako, katika eneo la mafanikio. Lakini kuna mwenzako mwingine anajua, anajua, anajua na anatumia vizuri sana hiyo elimu. Anaitumia vizuri sana hiyo elimu yake, amekuwa akiendelea kustawi. Neno linasema wale wanaoongoza wengine kwenye kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele, milele na milele, milele na milele. Mpendwa, hii ni siri, hii ni siri. Na ndio maana kwenye kipindi vile vile kipindi changu cha kwanza mwaka huu nilizungumza. Neno linasema jua halitakuwa mwanga kwako wala mwezi ni wakati wa usiku, bali Bwana ni nuru kwa wote walioko katika ulimwengu. Lakini utofauti kati ya mimi na wewe unakuja kwa sababu ya nyota. Mungu anatuangazia wote baraka zake. Na ndio maana neno linasema bayana, utabarikiwa mjini, utabarikiwa vijijini. Maana yake utabarikiwa mashambani. Ukienda mjini utabarikiwa, ukienda mashambani utabarikiwa, ukienda vijijini utabarikiwa. Maana mimi na wewe kinachotofautisha kwenye eneo la baraka ni nyota, kwa sababu Mungu amekwisha kutubariki sote. Na ndio maana neno linaweka bayana kusema kwamba Mungu ndio atakayekuwa nuru kwetu sisi wanadamu. Lakini utofauti wangu kati ya mimi na wewe unakuja kwa sababu ya nyota. Mimi ninafahamu vizuri kwa habari ya nyota. Kwa sababu hiyo nimezuia asifunike nyota yangu, asiibe nyota yangu, asitumie nyota yangu. Wewe hujui chochote. Hujui chochote. Ni kweli Mungu ametubariki sote kwa kutupa afya, lakini tunatofautiana. Ni kweli Mungu ametubariki sote kwa kutupa uzima, lakini tunatofautiana. Utofauti wetu unatokana na nini? Kwa sababu nyota yako inatumika na mtu mwingine kumtajirikisha. Nyota ukiwa mjini bado mambo yataendelea kuwa magumu. Ukirudi kijijini kujishughulisha na shughuli za kilimo, bayana inaweka bayana kwamba kitu kinachotafsiri maisha ya mtu ni nyota, ni nyota. Ndio maana tunatofautiana. Mpendwa, usimchukie aliyefanikiwa. Jaribu kujiuliza ni kwa nini hujafanikiwa.
Usimwekee wivu aliyefanikiwa. Jaribu kujiuliza kwa nini wewe? Kwa sababu ya nyota. Ni kwa sababu ya nyota. Maandiko yanaweka bayana. Maandiko yanaweka bayana. Maandiko yanaweka bayana. Atang'aa kama nyota milele na milele. Kwani ya nyota, elimu ya nyota. Leo hii kuna watu wanaenda kwa waganga kutaka nyota zao ziweze kurejeshwa. Wala mshirikina hawezi kurudishia nyota. Aliyekupa nyota ni Mungu. Mungu ndiye atakaye kurudishia nyota yako. Tunatofautiana kati ya mimi na wewe. Sababu ya tatu, mamlaka za giza. Fikiria, fikiria. Mimi nimepewa nyota na wewe umepewa nyota, lakini tunatofautiana, tunatofautiana kwa sababu kumeza wewe kwangu zimeshindwa kunimeza. Angalia neno kutoka kitabu kile cha Ufunuo. Mpendwa mtazamaji, jambo la tatu linalotufanya tutofautiane kati ya wewe na mtu mwingine, kutofautiana ni nyota, ni mamlaka za giza. Mamlaka za giza zinazotawala nyota za watu, zinazotawala nyota za watu. Ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 12 mstari ule wa 4, Ufunuo 12 mstari wa 4, neno linasema hivi: na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Mpendwa, angalia kitu cha tatu kinachotufanya tutofautiane kati ya wewe na mtu mwingine. Wewe unayefanya kazi na mwenzako anayefanya kazi, unashangaa kazini wewe umeajiriwa na mwenzako na mna elimu inayofanana, lakini unashangaa mwenzako ghafla baada ya kuingia kazini ameanza kustawi, amepata cheo, amekuwa mkubwa wako. Inawezekana tumefungua biashara kwenye eneo moja, lakini mimi ninauza zaidi kuliko unavyouza wewe, kwa sababu kitu kinachotutofautisha ni nyota, ni nyota, ni nyota. Kwa sababu nyota zinaweza kutawaliwa na mamlaka za giza, zinaweza kutawaliwa na mamlaka za giza. Angalia, tunapozungumza juu ya mamlaka za giza, tunazungumza kwa habari ya shetani. Tunapozungumza kwa habari ya shetani, tunazungumza juu ya mamlaka za giza. Angalia neno tunalolisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 12 mstari wa 4, Biblia inasema joka. Unapozungumza kwa habari ya joka, unapotaja kwa habari ya joka, unataja kwa habari ya shetani. Anasema mkia wake ulikuwa ukikokota theluthi ya nyota zilizoko mbinguni. Alafu lile joka halikutosheka, lilikuwa likiangalia ni nani anayezaliwa ili apate kummeza, kwa sababu alichokuwa akiangalia ni nyota. Huyu anayezaliwa anakuja na nyota gani? Anakuja na nyota ya kuniangusha? Anakuja na nyota ya kunitawala? Anakuja na nyota ya aina gani? Anakuja na nyota ya aina gani? Mpendwa, nataka nikwambie mamlaka za giza zinafanya kazi hata sasa, kuangalia ni nani aliyezaliwa, ana nyota ya aina gani, ana nyota ya aina gani. Wakishajua nyota yako inaweza kuleta shida, wanakimbilia moja kwa moja kuikamata ile nyota. Na ndio maana tunaonyesha kwamba theluthi za nyota zilizokuwepo mbinguni zilitekwa na shetani, zilitekwa na shetani. Kuna watu nyota zao zimetekwa na giza. Kuna watu nyota zao zinatumikishwa na giza. Kuna watu nyota zao zinatawaliwa na giza, kwa sababu giza linatafuta ni nani mwenye nyota wanayoitaka. Giza linatafuta ni nani mwenye nyota. Kwa mpendo, usipokuwa makini kwa habari ya swala la nyota, nataka nikwambie, utatafuta, utazunguka, utakwenda kila mahali. Kuna watu wameshanitafuta, wameshakwenda mpaka nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kutafuta maombi, lakini bado mambo yameendelea kuwa magumu, kwa sababu siri ya changamoto walizonazo ni nyota zimeshikiliwa na giza. Lazima leo katika jina la Yesu tukaliambie giza, achia nyota mtu huyu. Tukaliambie giza, achia nyota yake kwa jina la Yesu. Achia mafanikio yake kwa jina la Yesu. Pendwa, hii ni saa ya ushindi. Hii ni saa ya ushindi. Hii ni saa ya ushindi. Muda wangu haunitoshi. Muda wangu haunitoshi. Muda wangu haunitoshi. Tutaendelea juma lijalo. Tutaendelea juma lijalo. Lakini leo nataka tukarejeshe kila nyota iliyoibiwa, kila nyota iliyoibiwa, kila nyota iliyoibiwa. Juma lijalo tutaangalia nyota zina majina. Nyota zina majina. Kuna watu hawajui. Kuna watu hawajui kama nyota zina majina.
Nyota zina majina. Nyota zina majina. Nitakuelewesha wiki lijao. Utajua. Na ukifuatilia kwa kina utajua nyota uliobeba jina lake ni nini kibiblia, kimaandiko, kibiblia. Tutachambua. Mpendwa, swala la nyota ni jambo la msingi sana. Kama nyota yako imetekwa, kuna madhara. Kuna madhara. Kuna watu wamecheleweshwa mafanikio yao kwa sababu nyota zao zimetekwa. Ana bidii lakini haoni mafanikio. Ni mtu anayejituma lakini haoni mafanikio. Madhara ni makubwa sana ikiwa nyota yako imetekwa na giza, imekamatwa na giza, inatawaliwa na giza. Jaribu kufikiria nyota hizi ambazo mkia wa joka ulikuwa unazikokota zitaangaza wapi? Kama ni nyota za watu, basi ujue hao watu wako chini ya hilo joka. Kama ni nyota ya kwako, basi ujue nyota yako iko chini ya hilo joka. Maisha yako yataamuliwa na hilo joka, kwa sababu nyota yako inashikiliwa na joka. Fikiria kama nyota yako inashikiliwa na watu wengine, maisha yako maana yake yanaamuliwa na watu wengine. Leo hii kuna watu wanaamuliwa maisha yao na watu wengine. Inawezekana unafanya kazi kwenye kampuni, lakini bosi wako amechukua nyota. Inawezekana uko kwenye ndoa, lakini mume wako amechukua nyota. Inawezekana uko kwenye ndoa, lakini mke wako amechukua nyota yako. Wengi tu, wengi tu, wengi tu wanateseka na namna hiyo. Nataka nikwambie mpendwa, kama nyota yako imechukuliwa na mtu mwingine kwa ila, basi ujue maisha yako yataamuliwa na mtu huyo. Ndio maana ninakwambia madhara ya nyota kushikwa na watu wengine, maisha yako kuamuliwa na mtu mwingine anapotaka. Na ukianzisha kitu chochote hakifanikiwi. Jaribu kujiuliza, ni mambo mangapi umeanzisha yamekuwa kifa. Umekuwa na vita vinavyojirudia rudia mara kwa mara, vita vinavyojirudia rudia, mambo mengi tu, mambo mengi tu. Ukitaka kujua kwa kina kwa habari ya swala nyota, usiache kunifuatilia, usiache kunifuatilia. Mungu amenipa elimu ya kutosha kwenye ile eneo. Ninajua vitu vingi sana, nimekaa kujifunza na Mungu atakusaidia. Wakati huu nataka tuende moja kwa moja kwenye maombi, sababu dakika zangu zimeniishia. Lakini kabla sijaingia kwenye maombi, nataka nitumie dakika hizi chache kukuletea shuhuda ambazo zimetufikia kwenye madhabahu ya kipindi cha Saa ya Ushindi. Yuko mpendwa huyu hapa anasema, namshukuru Mungu kwa kujifungua salama. Naitwa Priska, Mungu awabariki. Anasema anamshukuru Mungu kwa kujifungua salama. Anaitwa Priska, Mungu awabariki. Amina, amina, amina Priska. Ubarikiwe sana na Mungu akupe neema ya kumtunza mtoto wako na akapate kukua katika kimo na kicho, na nyota yake isibiwe na wachawi wala waganga, katika jina la Yesu nimetamka. Anasema naitwa Abduli. Naitwa Abduli Katisha. Nashukuru sana mtumishi, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Anasema naitwa Abduli Katisha. Nashukuru sana mtumishi, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Barikiwe sana Abduli. Barikiwe sana Abduli. Endelea kufuatilia vipindi vya Saa ya Ushindi katika mwaka huu 2025. Liko jambo kwa ajili yako mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, ndani ama nje ya nchi ya Tanzania. Wakati huu nataka nikushirikishe jambo moja la baraka. Nikushirikishe jambo moja la baraka. Mpendwa, vipindi hivi vinavyokujia kila siku ya Juma, ujue kuna gharama ambazo tunatumia. Tunatumia pesa nyingi kukuletea vipindi hivi. Nataka ufanyike baraka. Wewe ambaye uko tayari kuwa partner, manake mshirika mwenza wa baraka, kwa ajili ya kushirikiana nasi kupeleka injili hii, kulipa gharama za vipindi vinavyoruka kila wiki. Unaweza kutuma sadaka yako ya partners. Tuma sadaka yako ya partners kupitia namba hiyo unaiona kwenye skrini yako, 0718 47 29 49 na 0749 25 93 22. Hiyo ya kwanza ni ya Tigo Pesa, hiyo ya pili ni ya M-Pesa, yani ya Voda Pesa. Tuma sadaka yako. Ukishatuma, hizo namba ni za WhatsApp moja kwa moja. Kama simu yako ni ya WhatsApp, tuma message kwenye simu yangu kwenye namba zangu hizo za WhatsApp. Andika, sema mtumishi, nimetuma sadaka yangu ya kuwa partners wa kipindi chako cha Saa ya Ushindi. Na kuomba mtumishi uniombee kwenye biashara. Na kuomba mtumishi uniombee kwenye kazi. Na kuomba mtumishi uniombee kwenye familia. Nataka nikwambie mpendwa mtumishi wa Mungu, popote ulipo unapofuatia kipindi hiki, nitakuombea. Lakini pia nitakuchukua na kukuweka kwenye grupu la partners wa kipindi cha Saa ya Ushindi. Na nitakubeba kwa maombi Kwa moyo wangu wote, kwa sababu unaposababisha watu wabarikiwe kupitia neno la Mungu, lazima wewe utakuwa ni mtu wa thamani kwetu, utakuwa ni mtu wa thamani kwetu. Pendwa, bariki, tubariki kwa kupeleka injili hii iwafikie wengi ndani na nje ya nchi ya Tanzania, kwa jinsi ambavyo Mungu amekubariki kwa sadaka yako. Siangalie kwamba labda utatuma sadaka yako kwa matumizi mengine. Uwe na uhakika pesa yako itaenda moja kwa moja katika kulipia vipindi vya Saa ya Ushindi unavyoviona kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Wakati huu nataka nikukaribisha sasa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi ukifuatia kipindi hiki cha Baraka, na jioni ya leo ungetamani kumshukuru Mungu kwa sadaka yako, mshukuru Mungu kwa namba 0718 47 29 49, 0749 25 93 22. Tuma sadaka yako kwa kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mwaka huu 2025. Lakini pia itakuwa ni mbegu kwa ajili ya mwaka huu. Mungu atembee na wewe na apate kuyastawisha maisha yako. Popote utakapokuwepo, baraka za Bwana zitakufuatia. Iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe popote ulipo, Mungu atahakikisha anabariki maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, endelea kutuma sadaka yako hapo ulipo na Mungu atakubariki. Wakati huu nataka nikaombe na yule ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Twende tukahitimishe kipindi chetu katika jioni ya leo. Hapo ulipo wewe ambaye uko tayari kuokoka, sema: Bwana Yesu, nimekubali kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nakukubali uwe wangu, na wewe niwe wako, na wewe uwe wangu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji wangu, kwa kukiri sala hiyo umekwisha kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pokea baraka za Bwana. Mungu akubariki wewe ambaye umempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na wewe ambaye umefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi jioni leo. Mungu akubariki na kukufanikisha. Mungu akukubariki na kukustawisha katika mwaka huu 2025. Ninakutamkia baraka za Bwana ziambatane na wewe unayetuma sadaka ya partnership, unayetuma sadaka ya kumshukuru Mungu kwa kipindi cha jioni ya leo. Baraka za Bwana ziambatane na wewe kwenye kazi. Baraka za Bwana ziambatane na wewe kwenye biashara. Baraka za Bwana ziambatane na wewe kwenye familia, kwenye shughuli yoyote unayoifanya, kwenye kazi ya mikono yako. Ninatangaza baraka katika jina la Yesu. Narejesha nyota yako wewe uliyeibiwa nyota ya mafanikio. Narejesha nyota yako wewe uliyeibiwa nyota ya biashara. Narejesha nyota yako wewe uliyeibiwa nyota ya ustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa mtazamaji, unaweza kutuma hitaji lako wakati wote utakapokuwa tayari. Tuma hitaji lako, niambie mtumishi, napatikana mahali fulani, naomba unisaidie kwenye eneo hili. Nitakuombea na Mungu atakufungua. Piga simu kwa namba unazoziona, nitakubariki nitapokea simu yako na kukuombea. Mungu akubariki sana mpendwa mtumishi wa Mungu. Tukutane juma lijalo kwenye kipindi cha Saa ya Ushindi, Jumamosi saa 12 kamili jioni na Jumapili saa 9 kamili alasiri. Mungu akubariki, uwe na jioni njema ya baraka. Amen.